Habari tena wapendwa wasikilizaji, mimi ni Rajabu, ninawasalimia sana kwenye Hope Info 3. Karibu pia nyinyi nyote, karibu sana, tunawasalimia nyinyi nyote mahali popote kwemuko. Tunaendelea sasa kwenye habari zetu, tunaendelea kushukuru Mungu, tuendelee kuambia Mungu shida zote tuko nazo. Mungu Baba, ubarikiwe kwa kutupa siku ya leo, ubarikiwe kwa kutuwezesha kufika hapa, ubarikiwe Mungu, tunakushukuru. Na wewe shukuru ndugu zangu, shukuru Mungu, ambia Mungu asante kwa kuishi nami, kwa kuwa pamoja na mie. Asante kwa kunilinda mwaka iliyopita na asante kwa kunilinda kuingia mwai mwaka. Mimi ninawasalimia na ninawapatia karibu kwenye vipindi vya habari vya leo. DRC, hali ya usalama haijamanikana licha ya makubaliano ya amani. Rais Ndayishimiye akosea matamshi ya waziri wake kuhusu Katari. Nitakwambia kama mashariki mwa DRC mamlaka yanaonyesha wanajeshi 15 wa Rwanda waliokamatwa katika ardhi ya DRC. Tunawashukuru nyinyi. Tutawaambia kama Libya Palestini inatafuta kupanua uwepo wake na kuuchumi pamoja na usimi wa utumivu. Tutakwambia kama Nigeria ungao wanajeshi wanane wameenewa kwa bomu iliyotokwa kando ya barabarani. Tukingali Nigeria, tufike Nigeria. Gavani wa familia ya toka wavu katika shambulio la wanajihadi. Tutakwambia kama Yoweri Kaguta Museveni Falastini achaguzi Toretisi atangazwa mishidi mamlaka ya uchaguzi. Nikingali kwenye Afrika nitakwambia kama kali eneo la Zimoni katika mkoa wa Hoti shambulio lengine. Asante wewe ukingali kwenye Hope Info 3, bonyesha subscribe, share, like na unakomanteli kwa hii mtandao ya Hope Info 3, na wewe habari zetu uko unazipata uko wa kwanza. Sasa tuko hapa kwenye Rais Ndayishimiye akosee matamishi ya waziri wake kuhusu Katari. DRC, hali ya usalama haijamanika licha ya makubaliano ya amani. Ni mwezi mmoja tu tarehe 4 Desemba tangu marais wa Rwanda na DRC wasaini makubaliano ya amani ya Washington nchi Amerika. Nchi ya uangalizi wa Donald Trump. Makubaliano hayo yanalitiwa saini hapo awali na mawaziri hao wa mambo wa nje. Thank you kujiunga na sisi, thank you kuwa pamoja na sisi. Ninakusalimia kwenye uko mahali popote. Hata hivyo, hali ya usalama mashariki mwa Kongo haijamanika. Desemba imekuwa mashambulio mapya AFC M23. Thank you kujiunga na sisi, kisha twende na vipindi vyetu vya habari viko napitikana. Nilikuwa nakwambia hata hivyo hali ya usalama mashariki mwa Kongo haijamanika Desemba imekumbwa na mashambulio mapya kutoka kwa kundi lenye silaha linaungwa mkono na Rwanda limeitwa AFC M23 limeungwa mkono na Kigali pamoja na mapigano makali na jeshi la Kongo mashariki wa. Kulingana na ripoti ya wataalamu wamesema kwa sasa asilimia 20.3 yanalenga ya kubaliano ya amani ya Washington yamefariki, ikiwa hiki kilikuwa tayari kimetabiriwa utalifu toa tangu Novemba. Kwa majibu mmoja wa mwandishi wa ripoti hiyo Rugeti Claude Alingwa, profesa wa sheria za mazungumzo ya kimataifa katika chuo kikuu cha New nchi Amerika, hali hii inedumia inatiwa masaini. Kulingana na Logeli Claude Menelo aliyoripotikana katika telejeshwa wake anayosananiwa kuwa tofauti na sherehe rasmi kutumia saini iliyofanyika katika mji mkuu wa Amerika. Mapema Desemba kutoka msukumo mpya katika utekelezaji wake. Washindi wa ripoti hiyo kisha wametoa mapendekezo kwa upande mbalimbali. Wanataka serikali ya Kongo hakuharakisha utekelezaji wa operesheni Ritz ya FDLR na kuzingatia mashariki mwa MONUSCO na kuzingatia MONUSCO. Kikosi cha Umoja wa Mataifa pia wanataka Rwanda kutelekeza mpango wa kujiondoa kwa kuunda watu za UN. Thank you kujiunga na sisi, thank you kuwa pamoja na sisi. Nikuambie Rais wa Burundi akose matamishi waziri wake kuhusu Katari. Jiunge na sisi kama ni mara kwanza umefika kwenye Hope Info 3. Habari zetu ni za kila siku, kila saa. Jiunge na sisi, ubonyeshe subscribe kama uko Nigeria, South Africa, Mali na mahali popote hapa duniani. Kama uko Ulaya, tunakwambia jiunge na sisi, kisha twende na vipindi vyetu vya habari viko napatikana mahali popote. Nchi Burundi, Rais Evariste Ndayishimiye alizalazimika kumkea waziri wake wa mambo ya nje baada ya waziri huu kutumia ujumbe wa kukosoa Katari. Ujumbe huu ulichapishwa kwenye mitandao ya kijamii Jumamosi, ilipotiwa lazima ulizua taharuki ya kidiplomasia mjini Doha. Kwa nini ilifuatia sasa chake baadaye. Katika chapisho la mtandao wa kijamii, waziri wa mambo ya nje wa Burundi Edouard Bizimana. Jiunge na sisi kisha twende na habari ziko napatikana mahali popote hapa duniani na mahali popote Afrika na Rwanda. Thank you kama ulishajiunga na sisi. Thank you, fanya share, like na una comment.